Kwa mantiki ya falsafa ya maendeleo ya watu, wanandoa ni watu wawili ambao lazima mmoja wao awe na jinsia ya kike na mwingine ya kiume, walioamua kwa hiari yao kuungana katika mahusiano ya mwili, fikra na nafsi katika kuishi pamoja na kujenga familia. Hiyo ni kwa mantiki ya falsafa ya maendeleo ya watu. Sasa inawezekana na wenzangu nyinyi katika taaluma zenu na namna mnapotafsiri wanandoa, lakini kwa mantiki ya falsafa ya maendeleo ya watu, wanandoa ni watu wawili ambao lazima mmoja wao awe na jinsia ya kike na mwingine ya kiume, walioamua kwa hiari kuungana kwa mahusiano ya mwili, fikra, mahusiano mazuri miongoni mwa watu hao. Kwa kuwa mfumo wa maisha ya watu hujengwa na watu, na kwa kuwa taifa ni mkusanyiko wa familia za watu wa nchi husika, ni dhahiri kuwa familia imara hujenga taifa imara, ama taifa hujenga mfumo imara katika taifa. Niliwahi kusoma kiongozi mmoja aliwahi kusema, ni Papa Yohane wa 23 aliwahi kusema, ni namnukuu kwa lugha iliyotumika kwamba the family is the first essential cell of human society. Kwamba kwa tafsiri yangu alikuwa anasema familia ni chembe muhimu ya kwanza ya jamii ya mwanadamu. Hii ina maana kwamba familia yenye upendo na amani hujenga taifa lenye watu wenye upendo na amani, na kinyume chake. Kwa hiyo programu itakayotumika kuimarisha mahusiano katika jamii yetu ambayo nimeiandaa inaendana na mienendo ya mahusiano katika jamii yetu ilivyo sasa, kwa sababu imedhihirika kuwa watu wengi wameumizwa na wameumizwa kweli kweli katika mahusiano ya kindoa. Imethibitika kwamba wengi wanahitaji sana faraja, ikiwa ni pamoja na kupatiwa suluhu ya changamoto mbalimbali za kimahusiano zinazowakabili. Na hali ilivyo kwa muda mrefu sasa kimahusiano imesababisha kushuka kwa ufanisi wa huduma nyingi za kijamii, kuongezeka kwa vitu feki, kuongezeka kwa mahusiano feki, kukithiri kwa matapeli katika jamii yetu, kukithiri kwa magonjwa yanayotokana na msongo wa mawazo, kuongezeka kwa vifo, pia ongezeko kubwa la watu kuishi maisha feki na yasiyo na furaha. Mnafahamu siku hizi kwa kweli watu tunaishiishi jamani. Kwa sababu wasema nikiishi yale ninayoyaamini wengine watanicheka, wengine wataniambia umepitwa na wakati, wewe jambo gani hili bwana, mbona halijulikani kwanza. Kwa hiyo tunaishi ili kumfurahisha fulani, tunaishi ili watu watuone sijui sisi tuna sisi. Siku hizi melo zikatoka bwana. Hatuishi ile uhalisia wetu. Kwa hiyo tunayafanya maisha yetu kuwa feki na yanakuwa magumu. Kwa hiyo katika kukabiliana na hali hii, nimeamua kutumia taaluma yangu kuweka mkakati wa kuimarisha mahusiano kwa njia ya programu hiyo ya Family Vibes.